Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an Suratul Kahfi aya ya 103, anasema kul, sema we Nabii Muhammad na wale wote wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad, tuseme hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi nikutajieni waliopata hasara katika vitendo vyao vya kumwabudu Mungu. Yaani hizi ni aya za nyakati za mwisho. Suratul Kahfi ni sura kwa ajili ya mambo ya nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho kuna watu watakuwa na hasara. Yaani mtu kafunga kumbe apati asaumu li wa ana ajizi bi. Mwenyezi Mungu anasema funga ni yangu na mimi ndio nitakayelipa, lakini ulipi chochote unashinda njaa. Hal nunabbiukum bil akhsarina amala, ni hawa watu wa leo ambao sisi leo tunafunga wakati hatuna criteria ya kuitwa ya ayyuhalladhina amanu. Hii harfu nidaa ya imeita wale ambao walikataa kufuru, walikataa shirki, ashabul kafi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Walikuwa ni vijana kama ashabu kafi waliokataa mfumo wa demokrasi, mfumo wa utawala. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Caesar, Roman Empire, Caesar, na pale Jerusalem pale alikuwa anaweka mtu gavana wake, mwawetu wakina Pilato, wakina Herode, wale vile titles zao, lakini bosi wa Roman Empire alikuwa anaitwa Caesar. Caesar alikuwa anakuja kutembelea pale katika yale mazingira walikuwa wanaishi wale vijana, wakakataa, wewe huwezi kuwa mtawala, wewe huwezi kuwa Mungu. Haya ndio mambo yale ya Firauni, ana rabbukumul ala. Mfumo wa demokrasia, wale wabunge pamoja na viongozi wa nchi wanasema sisi ndio Mungu wenu wa juu. Wabunge wote ni miungu, viongozi wa nchi ni miungu. Wale wanaotunga, waliokaa kutunga sheria wamebeba hakam, wamebeba sifa ya Allah ya Al-Hakam. Yule anayesema mimi ndio nitaleta maendeleo kwenu wote amebeba sifa ya Al-Malik, yeye ndio mtawala. Mbaya zaidi, tukatawaliwa na wanawake. Watu wamefunga. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao juhudi yao katika maisha ya dunia imepotea bure. Kuna watu tablighi, kuna watu wanafanya dawa. Leo Qur'ani, kuna watu wanaandaa mashindano ya watu kuhifadhi Qur'ani, lakini anayosomwa ndani ya Qur'ani hawayaishi. Hii Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani hudan linnas, lakini leo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, wakati ile Qur'ani sio huda linnas, sio mwongozo wetu, sio katiba yetu, sio maisha. Hatuishi kwa mujibu wa ile Qur'ani. Tunaandaa mashindano leo, mashehe kazi yao ni kuorganize mashindano ya Qur'an. Wale wanafanya juhudi katika maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna, nao wanadhani kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Yaani kuna mtu saizi anaandaa mashindano ya Qur'an, anadhani anafanya jambo jema mbele ya Allah. Kuna mtu amefunga anafuturisha watu, anadhani anafanya mambo mema mbele ya Allah. Kuna mtu anasali tarawehe hajakosea na tahajudi, anadhani anafanya jambo jema sana, lakini yuko kwenye kufuru na shiriki, fahsha kila mahala. Wanawake wanatawala wanaume leo. Yuko mtu ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalina msikitini. Kunu maa sadiqina, huu ndio ukweli. Mwenyezi Mungu anasema tuwe pamoja na wale wa kweli. Ina maana tumeamua kuangamia.